Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise Jesus.
Kwa sababu kwa wewe kusikia lile neno, ile sauti ambayo Bwana amezungumza, wewe uliposikia ikatengeneza imani.
So for you to hear the word, that the Lord has spoken, When you heard it builds faith.
Kwa nini? Kwa sababu nabii amesema, na nabii ni sauti ya Mungu.
Because the prophet said, a prophet is the voice of the Lord.
Amen. Kwa sababu amesema, ikatengeneza imani, ukatoka una furaha na imani.
And because
Lakini imani ikiacha kuwa na matendo inakufa.
When you have faith, but faith
Ndio maana unabii mwingi umekufa kwenye maisha yako, hautokei kwa sababu ni neno lililokufa, haliwi hai.
With works is dead. That's why lots of prophecy have died. They don't manifest. Because it's a dead word.
Wewe sio mwaminifu kwenye hicho ulisikia, halafu ukatoka nalo ukaliacha hivyo.
Because you are not faithful in that. You heard it, and then you left it like that.
Haukuwa na bidii, haukuwa na juhudi, haukuwa na bidii kusimama nalo ili kuhakikisha linatokea.
You are not diligent. You didn't have diligence. You didn't have diligence to do with it, to make sure that it happens.
Nataka nikwambie neno la Bwana li hai, lina nguvu kuliko upanga.
Let me tell you, the word of God is life. It has power than the sword.
Haleluya, lina nguvu na ni kali ukatao kuwili.
It's powerful. And it's sharp more than a sword. It's sharp more than a double-edged sword.
Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya.
Hallelujah.
Kwenye Yeremia 29 mstari kama wa 13 anazungumza, je, neno langu sio moto na ni kama nyundo ivunjayo ivunjayo?
Jeremiah 29, it says, my word not fire, and it's like a hammer that destroys.
Haleluya. Lile neno la Bwana limebeba kitu cha tofauti kwa ajili ya maisha yako.
The word of God carries a different thing concerning your life.
Kwa hiyo inahitaji mtu awe mwaminifu.
So you need someone to be faithful.
Unapokuwa mwaminifu kwenye hicho Bwana amesema, haijalishi majira yalivyo.
When you're faithful, in the thing that God says, it doesn't matter the season.
Yesu akawa anatoa mfano,
Jesus was giving an example.
akasema mtu mmoja anaitwa mpanzi alikuwa anapanda mbegu zake, moja zikaanguka njiani, alafu watu wakapita wanazikanyaga.
He's saying one person called a sower. He was planting his seed. One, they fell on the way, and people passed and stepped on them.
Haleluya!
Hallelujah.
Na ndege wakafanyeje?
And the birds ate those seeds.
Wakazila. Lakini kuna zingine akasema zikaanguka kwenye mwamba, zikaota, lakini kwa sababu hakuna udongo zikanyauka.
But the others, they fell on the rock. They grew, but because there was no soil, they withered.
Na zingine zikaanguka kwenye miiba,
And others fell on the thorns.
zilipoanguka kwenye miiba zikaota, lakini miiba ikazisonga, hazikuzaa matunda.
When they fell on thorns, they grew, but the thorns gathered upon them. They couldn't be fruitful.
Akasema na zingine zikaanguka kwenye udongo mzuri, zikaanguka kwenye udongo mzuri, zikaota, halafu zikazaa.
And he said the others, they fell on fertile soil. They fell on fertile soil, and they grew, and they are fruitful.
Katika kuzaa zikatofautiana, nyingine ikazaa 30, nyingine ikazaa 60 na nyingine ikazaa 100.
And them being fruitful, they were different. Others they were fruitful 30, and others 60, and others 100.
So pigia Yesu makofi kama unanielewa.
Can you clap your hands for Jesus when you receive the fruit?
Halafu wakati wanafunzi wanamuuliza maana yake nini mfano huu, akawaambia mpanzi ni yule alipandaye nini?
And when the students are asking, what is the meaning of this parable? He said the sower is the one that sows the word.
Neno. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise Jesus.
Lakini njiani, kwenye mwamba au kwenye miiba au kwenye udongo mzuri, hii ni aina ya udongo.
But on the way, in the rock, or in the thorn, or in the fertile soil.
Haleluya, ni aina ya mioyo, ni aina ya mioyo.
This is the type of soil. It's the type of heart. It's the type of heart.
Kuna mioyo mingine neno likipandwa ndani, wakati huo tu limepandwa, linanyakuliwa dakika hiyo hiyo.
The other heart, when the word is planted, immediately when it's planted, it's drifted away immediately.
Kwamba mtu unatabiri hapa, anaambiwa neno linazungumza ahadi ya Mungu kwake, anapokea kwa furaha, lakini dakika mbili baadaye limeshapotea ndani yake.
Well, there's a person in prophesying, saying a word based on the promises of God to her. They receive in happiness. But 2 minutes later, that word has already vanished in her.
Bwana Yesu asaidie sana.
May Jesus help us.
Haleluya, haleluya.
Praise Jesus. Hallelujah.
Lakini mwingine imeanguka kwenye mahali ambapo ni kwenye mwamba,
But someone else, it fell in a place with the rock.
imeota, lakini kwa sababu hakuna mizizi, inafanyeje?
It grew. But because it has no roots, it withers.
Inanyauka.
It withers.
Haleluya.
Hallelujah.
Umesikia lile neno, umesikia vizuri, lakini kwa sababu hauna mizizi,
You heard the word. You heard it properly. And then because you don't have roots,
kile kitu kinanyauka. Ndio yule ambaye muujiza umeanza kutokea.
that thing withers. It's a person where the miracle has started to happen.
Haleluya. Umetamkiwa neno ghafla, ukaanza kuona linaanza kama kuleta matumaini.
And then you started to see the word that it gives hope.
Likiwa matumaini yanaonekana, ghafla inanyauka, inapotea.
When the hope you can see. And then immediately it withers, it vanishes.
Bwana Yesu asaidie sana.
May Jesus help us.
Kuna mtu ananielewa vizuri?
Is anyone understanding me?
Naongea na mtu hapa.
Am I talking to someone?
Kuna mtu Ukiwa hapa umeambiwa umepokea uponyaji, ukasema nimepona, najisikia vizuri, ukaanza na kutembea, nimepona, najisikia vizuri.
Is that when you're here, you've been told that you're healed. Say, I have healed. I feel good. I start walking. I feel good.
Ukiuliza unajisikiaje? Niko safi.
And you say, I am good.
Na ni kweli uko safi, umepona.
And it's true, you are good, you are healed.
Amen. Ila ukitoka, kwa sababu hauna mizizi, ukifika nyumbani hali ile inarudi.
But when you leave, because you do not have roots, when you go home, the situation comes back.
Wewe sio mwaminifu. Haleluya, haleluya, haleluya.
You are not faithful. Hallelujah. Hallelujah.
Lakini kuna wale kwenye miiba akasema hawa wao wamesikia vizuri, muujiza ukaanza kutokea, mbegu ikaanza kuota, ikaanza kukua, lakini kuna miiba inazisonga
But there are those in thorns. He said, they heard properly. The miracle started to, the seed started to grow, started to grow. But there are thorns surrounding it.
dunia. Amen. Changamoto za maisha, pilika pilika,
The world, the challenges of life, movements,
vitu vya maisha vinamsonga, vinalisonga lile neno la ahadi.
things of life are crowding the word of promise.
Haleluya. Linakosa nguvu, linaanza kudhoofika, linaanza kudhoofika.
It does not have power. It starts to be weak. It starts to become weak.
Umetoka, Bwana amekuambia kuna jambo linaenda kutokea, umerudi kwenye kazi zako unakutana na hasara.
Even when the Lord has said, there's something is going to happen. You went to your business, you make profit.
Umerudi nyumbani, ndoa imeharibika.
You go home, the marriage is shattered.
Umefika huku vitu vimevurugika.
You go here, everything is.
Kwa hiyo lile neno linaanza kudhoofika, imani inaanza kupotea, unaanza kushindwa kuliingiza kwenye matendo.
So the word starts to be weak. Faith starts to
Kwa hiyo inazofika, hauzai.
fail to start putting it into work. It becomes weak and it does not grow.
Haleluya. Lakini Mungu anataka huyu wa nne ambaye ni udongo mzuri.
But God wants the fourth person, who is a good fertile soil.
Mpigie Yesu makofi aliye hai.
Clap your hands for Jesus.
Mungu anataka kile anachokisema kwenye maisha yako, anataka kizae matunda kwa 100%.
God wants the thing that he says in your life. He wants it to be fruitful 400%.
Maana yake unaposikia anataka ukaingie kwenye matendo.
When you hear it, he wants it to enter into work.
Unajua kuliingiza neno la Mungu kwenye matendo, kuna wakati inahitaji uwe kama kichaa.
To put the word of God into work. Sometimes you need to be like a crazy person.
Hujanielewa vizuri,
You not understand me.
kwa sababu neno linazungumza yale yasiyokuwapo kana kwamba yapo.
Because the word, the things that are not there, as if they're there.
Inazungumza vitu ambavyo hauna ndoto navyo, lakini unavizungumza kuwa vipo.
It speaks of the things that you do not have, but you're speaking at that they're there.
Kwa hiyo inahitaji mtu ambaye anaelewa kanuni ya Mungu, ambaye ataweza kusimama kwa uaminifu wakati mazingira yanasema hauwezi wewe ukafanikiwa, kanuni ni hii hapa, hauna sifa na vigezo, lakini neno la Bwana linasema ya kwamba yote yanawezekana kwake aaminie.
So it needs someone who understands the principles of God that will stand faithfully. When the environment says that you will not prosper, the principle says you do not have qualifications. But the word of God says that everything is possible to him that believes.
Kwa hiyo inahitaji uelewe, unahitaji uchukue hatua kulingana na kile Bwana amesema, sio kile ulimwengu unasema.
So you need to understand. You need to take a step based on what God has said, not based on what the world has said.
Ulimwengu unataka kanuni inayoonekana kwa macho ya damu na nyama, lakini Mungu anahitaji kanuni zake mwenyewe ambazo macho ya damu na nyama hayaelewi.
The world wants a principle that is seen, but God his own principle. That the
Ulimwengu unataka uponyaji ambao una maelekezo ya daktari kwamba umetumia vidonge, umetumia sindano, umetumia tiba hii, kansa inaondoka na haya matatizo yanaondoka.
world wants the instructions. You have used cancer is gone. The problems are gone.
Lakini kanuni ya ulimwengu wa roho inahitaji uaminifu kwenye neno la Bwana, uaminifu kwenye ahadi ya Bwana.
The principle of the spiritual realm and faithfulness in the word. Faithfulness in the God.
Ulishikilie bila kuyumbishwa na chochote kwenye wakati wowote na nyakati zozote.
Stand for you to be shaken.
Piga kelele, sema amina.
Shout and say amen. Shout and say amen.
Mungu anaposema, sauti yake ni uzima,
When God, His voice is life.
sauti yake ni uzima.
His voice is life.
Sauti yake inamuinua mtu, sauti yake inamtoa mtu kwenye hasara, sauti yake inabadilisha hatima ya mtu.
His voice lifts someone up. His voice removes out of a problem. His voice changes things.
Kwa hiyo inahitaji wewe kuamini, sio kujiuliza uliza maswali
So it needs to believe, not to start asking yourself questions.
kwamba lakini inawezekanaje?
That, how is this possible?
Mungu hahitaji maswali, anataka wewe mwaminifu kwenye neno lake.
God does not want questions.
Haleluya!
He just wants you to be faithful.
Kwenye hali yoyote uliopo, kwenye hali yoyote unayoipitia, because Mungu anaelewa hiyo hali.
In every situation you are, in every because God understands that one.
Hakuna kitu kigeni kwenye maisha yako, hakuna jambo asilolijua, hakuna situation inayomshangaza, hakuna kitu ambacho ni surprise kwake, isipokuwa wewe akili yako tu imekataa kuelewa Mungu anachokizungumza.
There's nothing new in your life. There's nothing new that he does not know. There's no situation that shocks him. There's nothing that is a surprise to him. Especially your mind is not understanding that what God says is Alpha and Omega.
Amesema yeye ni Alfa na Omega, yeye ni mwanzo na mwisho.
It's the beginning and the end.
Wewe unahitaji uamini, hata kama haijatokea leo, amini hivyo hivyo, kesho itatokea.
You need to believe in him. Even if it's not happening today, believe tomorrow it will happen.
Hujaona, amini hivyo hivyo, kesho kutwa itatokea.
It's not yet tomorrow it will happen.
Hujaona, amini. Uwe mwaminifu kwa neno lake.
Believe for his word.
Hakuna saa amesema na isiwe.
There is no time that he said it's not going to happen.
Hakuna saa ameongea isiwe.
There's no time he said,
Ila uwe na uhakika umesikia sauti yake.
just be sure that you heard his voice.
Hallelujah.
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 Unajua kuna watu wanaishi kwa ndoto zao.
You know the people who are going,
Simaanishi ndoto ambayo ni vision, ni ile vision, maono yale, namaanisha ndoto za usiku.
I do not mean the dream of vision.
Amen.
I mean the dreams at night.
Kuna saa Bwana akawa anaongea na manabii, akasema, nisikieni manabii, kama mna ndoto zenu ongeeni ndoto,
Some God was talking. Listen, my prophet. If you have dreams, talk about your dreams.
na aliye na neno langu aongee neno langu. Haleluya.
And the ones with my voice, speak my voice.
Aliye na sauti yangu aseme sauti yangu.
The one who has my voice,
Usichanganye ndoto na sauti yangu.
do not mix dreams with my voice.
Haleluya. Unaweza ukaona ndoto, lakini kwenye ndoto tafuta sauti ya Mungu.
You might see a dream, but in the dream, look for the voice of God.
Usibebe ndoto. Haleluya.
Do not carry the dream. Look for the voice of God.
Tafuta sauti ya nani?
Look for the voice of God.
Ya Mungu. Muulize jirani yako, umeisikia sauti ya Mungu?
Ask your neighbor, did you hear the voice of God?
Umeisikia sauti ya Mungu?
Did you hear the voice of God?
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise Jesus.
Au naamini kwa kitambo,
Or you believe
matokeo yako hivyo ulivyo
the results are there how you are.
ni kwa sababu ya uaminifu wako kwa neno la Mungu.
It's based on your faithfulness to the word of God.
Haleluya. Yaani hivyo unavyojiona ulivyo, mwenye matatizo sio Mungu, ni wewe.
The way you view yourself.
Haleluya.
The problem is not God, it's you.
Wala mwenye matatizo sio mtu yeyote, ni wewe.
Oh, there's no one else problem.
Kuna kiwango ambacho Bwana anataka uwe.
It's you.
Mwambie jirani yako, kuna kiwango Mungu anataka niwe.
There is a level that God wants you to be. There is a level that God wants me to be.
Mwambie Bwana, kuna kiwango Mungu anataka niwe.
Say, there is a level that God wants me to be.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise Jesus.
Nilikuwa na tafakari namna Bwana ambavyo yeye ni mwaminifu,
I was meditating on how God was faithful.
na nikawa na tafakari matokeo ya huduma kuanzia nilipoanza.
And as I was meditating, the results of ministry when I began.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise Jesus.
Nilikuwa naangalia,
I was looking.
nilimaliza mwaka mzima nipo ninaomba hapa na hakuna mtu.
I finished an entire year. I am praying here, and there's no one.
Si kama unanielewa ninachokisema.
You understand what I'm saying?
Inahitaji mjinga pekee ambaye ataweza kutulia kwenye hicho kipindi. Amen.
I need only a full person who can wait.
Wakija wanakuja kutia, walikuwa wanakuja sana katikati ya wiki wengi.
A lot of people are coming in the mid-service week, in midweek services.
Amen. Wanakuja wanapokea unabii wao, majibu yao, wanaondoka wanaenda.
They come, they receive their answers, their miracles, and they leave.
Jumapili niko peke yangu.
On Sunday, I'm on my own.
Na hivyo wakati huo hakuwepo hata huyo wa kunitia moyo.
And at that time, I did not even have a wife to encourage me.
Haleluya. Kuna baki na nena zangu kwa lugha.
So I was just continuing speaking in tongues
Na wanangu baadhi ambao siku nyingine Mungu akawa anawaleta wananitia moyo.
with few of my children.
Haleluya. Kuna baki pale mimi nanena kwa lugha, tunamshukuru Bwana.
So I was just speaking in tongues, thanking God, saying your promise is absolute.
Namwambia ahadi yako ni hakika. Umenitoa niwe agano kati ya watu. Saa ikifika utaleta watu.
When the time comes, to bring people.
Haleluya. Kwa mimi nakaa na kuwa mwaminifu kwa neno.
So I was faithful with one word.
Majira hayanizuii kuamini anachokisema.
The season did not stop me to believe in what he said.
Sikiliza nikwambie, inawezekana unaitafakari, inaweza ikawa rahisi.
You might think it was easy.
Wakati Ibrahimu anaambiwa uzao wako utakuwa kama nyota za mbinguni, ana miaka karibia 100, na mke wake ana miaka inakaribia 80.
When Abraham was being told, your descendants shall be the stars of the heaven. He had like more than 100 years. And his wife was big, was almost 80 years old.
Haleluya.